Kuondoka kusikika na kuwa loko tu Tanzania, lazima nipasue anga niende kwenye nchi nyingine. Alimtafuta Salah ili awe ndo manager, kwa sababu alikuwa ndo promoter wa mziki ambaye alikuwa na uwezo wa kuleta wasanii wa nje Tanzania. Alivyoongea naye akamwambia hii ni business, kwa hiyo itabidi unilipe kile ambacho mimi ninakihitaji. Aliekeza na baadaye akaamini kwamba inawezekana. Alivyopiga nyimbo na Davido ya kwanza, kama mtaijua, ilikuwa ni remix ya nyimbo yake. Sasa hivi anapasua anga. Na juzi juzi hapa nafikiri ilikuwa kama sikosei ni mwezi wa 8, ameweza at least kujaza arena kwa kiasi fulani ambayo tumeona wa Nigeria ndio wanakuwa wanajaza nje ya nchi ya kwao Tanzania. Unaona mambo yanavyoendayo. Sales with confidence and purpose. Sasa hivi ukimtaka huyu kijana Nasibu, kijana wa Tandale, ukimhitaji basi ni lazima uwe na pesa ya kutosha, mwenyewe anaita sasampa, si ndio? Na pesa ya kutosha. Anataka umletee private jet ambayo hapo yani kwa safari ndogo tu basi si chini ya dola 50,000, na umweke kwenye 5 star hotel pamoja na crew yake. Hajabagua kwamba mimi utaniweka huku nini, hapana. Umeona? Na ile lifestyle alivyoitengeneza, alivyojibrand mwenyewe, una feel kwamba huyu ni mtu wa gharama na ni kweli ni star. Kwa hiyo mindset aliamua kwamba mimi napinga umaskini, kwa nini wale wengine wafanikiwe na mimi ninaweza, nitajibrand hivi, nitaenda hivi na nitaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwenye biashara yoyote ambayo unafanya, ukiwa na mtazamo wa kujiona wewe ni mdogo, na kuja hapa kwenye common limitation and mindset ambazo tunakuwa nazo. Limitation ambazo tunakuwa tunajiwekea, ya kwanza tuna fear failure or rejection. Unaogopa, unaona nitafeli, nikienda mimi siwezi kuenda kufanya biashara Kariakoo, kuna watu maalum kule, mama giant ndio wanaoweza, siwezi mimi kufanya biashara Sinza. Yani Sinza wanaofanya biashara pale hawaeleweki, siwezi kufanya biashara fulani, labda inahitaji mtaji mkubwa sana, sitoweza mimi kufunga sales za milioni 200. Yani wewe mwenyewe unakuwa una nini, unashusha, unaona haiwezekani, unatetemeka hata ile amount ambayo ukiitaja au ukiitamani kuwa ni kubwa.